Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Mwabaje wanafunzi wa darasa la saba? Naam, katika kipindi cha leo tutaweza kuangazia kuhusu msamiati wa wafanyakazi. Wafanyakazi ama wafanyikazi. Wafanyakazi ni watu wanaotekeleza kazi zao. Ni mtu na kazi zao, watu na kazi zao. Kuna mtu anayefanya kazi yake, kwa mfano mtu anayetengeneza samani, mtu anayetengeneza furniture, vitu vya bao, huitwaje wanafunzi? Na seremala, huyo ni mfanyikazi. Kuna mtu anayeaka, anayefanya kazi ya kuaka, huitwaje na wanafunzi? Mwashi, huyo ni mfanyikazi. Huyo ni baadhi ya wafanyikazi. Kwa katika kipindi cha leo tutaangazia baadhi ya wafanyakazi ambao nataka tuzingatie. Mfanyakazi wa kwanza tuangalie siku ya leo ni madu. Kwa tofauti ya malenga na madu. Madu ni anayetunga nyimbo, lale anayetunga mashairi huitwa malenga. Leo nataka tuangalie tarishi. Tofauti ya tarishi na mshenga. Tofauti ya tarishi na mshenga. Tarishi ni anayepokea na anayepeleka, anayepokea na kupeleka barua, huitwa tarishi, wengine matarishi. Mshenga ni anayepeleka posa, anayepeleka habari za posa. Posa ni ujumbe kwa bibi au kwa familia unapoenda kufunga ndoa. Kwa nataka tuangalie vile vile kati ya mzegazega, tuangalie na hamali na machinga. Hawa ni watu wanaofanya kazi ya barabarani, kama vile kuna hamali. Huyu ni anayebeba kwa malipo, anayebeba vitu kwa ajili ya kupata malipo, anaitwa hamali au mchukuzi au mpagazi. Anafanya kazi ya kubeba vitu kwa bega, kwa mikokoteni na vile vile ili apate riziki ya kila siku. Mzegazega nani? Mzegazega huyu ni anayeuza kwa kutembeza maji, anayetembeza na kuuza maji barabarani, huitwa mzegazega. Machinga ni mchuuzi, mchuuzi wa bidhaa rejareja. Kuna mtu anayeuza bidhaa rejareja barabarani, anapobeba kwa matwana, kuna watu wanakuja karibu na madirisha ili kuuza bidhaa rejareja, huitwa machinga, wengi ni wa machinga au mchuuzi. Hadi baadhi ya wafanyakazi. Hata angalie saisi. Saisi nani? Saisi ni anayetunza wanyama wa kupandwa, anayewatunza wanyama wa uchukuzi, anayewatunza wanyama wa uchukuzi kama vile farasi, punda, ngamia na wengineo, huitwa saisi. Leo tuangalie muktubi. Najua wanafunzi wengi hutembea sana kwenye maktaba ili kudurusu zaidi na kusoma zaidi kuhusu vitabu. Muktubi nani? Muktubi ni anayetunza maktaba ama anayetunza vitabu maktabani, anayetunza maktaba huitwa muktubi. Tutaangalia mhandisi. Mhandisi nani wanafunzi? Na mhandisi ni mtu anayetengeneza mitambo, kama vile redio, simtamba, rungoya, televisheni, ngamizi, yani tarakilishi na mingineo.
Kwa hiyo unapoangalia hii ni baadhi ya wafanyakazi, baadhi ya wafanyakazi. Kwa hivyo wafanyakazi ni wengi. Kwa hiyo natumai utaweza kudurusu zaidi kwenye matini au kwenye makala ili uweze kubaini watu na kazi zao, uweze kufanyia kina mhaziri anayetunza barua, kuna mhariri anayesahisha vitabu kabla ya kuchapishwa, kuna mhadhiri, mwalimu wa vyuo vikuu na wengineo. Kwa hivyo wafanyakazi ni wengi. Kwa hivyo ni jukumu la mwanafunzi aweze kudurusu zaidi kuhusu wafanyakazi. Kuna wimbo hapa ambao nitaupitia kidogo, tutaweza kunakili kwenye ubao katika kipindi kingine. Anayetunza vitabu muktubi. Na natumai mnajitayarisha vizuri. Na anayetunga shairi ni malenga, anayetunga nyimbo ni Maju, fundi wa kucheza ngoma sogora, anayefua mapambo sonara, anayetunza wanyama saisi, anayetunza vitabu muktubi, anayetunza barua mhazili, anayefua wanyama saisi, fundi wa kucheza ngoma sogora, anayetengeneza mitambo muhandisi. Kwa hivyo natumai mtaweza kunakili wimbo wenyewe. Asanteni.